Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Moyo ni pump. Inasaidia zile tishu zote mwilini kupata hizi oxygen na nutrients, vyakula. Moyo wenyewe ni size ya ngumi kwa mtu mzima, na uko katikati ya kifua, lakini kidogo umelemea upande wa kushoto. Hao ndio watu wengi moyo wao uko hapo, lakini kuna watu ambao wamezaliwa moyo wao uko upande wa kulia. Hiyo ni kitu inaitwa dextrocardia, moyo uko upande wa kulia. Moyo mtu akipumzika unapiga mara kutoka mara 60 mpaka 100, ino ni resting heartbeat. Hiyo ndio ni normal. Lakini ma athletes, wale watu wanaofanya mazoezi, moyo wao unakwenda chini mpaka 40, 60. Yuko Spanish moja kwa jina la Miguel Indurain. Huyu ni Olympic champion, alishinda mwaka wa 1996 kwenye mashindano ya beskili Olympic. Huyu moyo wake wakati mmoja walipima akaona umefika 28, na moyo normal kupiga kwa ndovu ni 28. Kwa hivyo watu wale wakifanya mazoezi, ule moyo wao yale muscle za moyo zinakuwa zina nguvu na unafanya kazi bora kuliko watu wa kawaida. Kwa siku moyo wapiga mara 100,000 kila siku, napiga kama mara 100,000. Mtu maisha yake kama ataishi miaka 80, moyo utakuwa unapiga mara bilioni 3. Kwa hivyo ile kama umeishi miaka 80, moyo ujue utapiga mara bilioni 3. Sasa katika migonjwa yake, moyo ndio sababu ya kwanza duniani ya vifo. The number one global cause of death. Kila mwaka karibu watu milioni 18 wanakufa kwa sababu ya migonjwa ya moyo. Na haya migonjwa ya moyo yana affect kila mtu, mume, mke, mtoto, watu wazima, uwe unafanya mazoezi, ufanye mazoezi, lakini wingi ni wale watu, ina affect watu ambao hawafanyi mazoezi na watu wazima. Na ile katika migonjwa ya moyo inaweza kutokea kwenye ile moyo wenyewe katika muscle zake. Pia mgonjwa unaweza kutokea kwa sababu ile size ya moyo, moyo uwe unafura kama hiyo sana inasababishwa na pressure. Lakini sana sana kitu ambayo inasababisha hizi migonjwa ya moyo ni ile mishipa ya kusupply moyo damu ikiwa imeblock. Hiyo ni kitu inaitwa atherosclerosis. Hiyo manake ile mishipa, ndani ya mishipa imeanza kublock, kama kuna hizi fatty tissues, kuna plaque, manake hiyo inaanza kumea ndani, na ule moyo sasa yale mishipa yanaanza kuwa migumu na damu haipiti, na isipopita ile sehemu ya moyo ambapo damu haipiti, tishu katika pale pahali zinakufa na kusababisha migonjwa ya moyo. Hiyo ndio sababu ya, hiyo ndio number one sababu hiyo atherosclerosis. Na hiyo sana ndio inaleta migonjwa kama heart attack. Sasa katika hizi dalili za kawaida za mtu kama ako na ugonjwa wa moyo, Kitu cha kwanza ni angina. Angina inamaanisha ile kifua, maumivu kwenye kifua ambayo inatembea, inaweza kufika kwenye mikono, inaweza kufika kwenye jaw, inaweza kufika kwenye tumbo. Inategemea sasa ile ugonjwa moyo umepiga wapi. Sababu dalili ya pili ile mtu kuwa na ugonjwa moyo inaweza kuwa shida kupumua. Naona pumzi zako ukitembea kidogo tu pumzi. Symptom nyingine ni mtu anaanza kuwa anxious, maanake kuwa kama na wasiwasi, una feel kama kuna kitu, ile maumivu, unaanza kuwa na wasiwasi wasiwasi. Kitu chengine unasikia roho inaanza kupiga, unasikia tena inapiga haraka. Ukipata dalili hiyo inaweza kuwa ni moyo unasababisha. Na pia unasikia kama kutapika, unasikia kichefuchefu. Wakati mwingi watu wanafikiri hino ni kama gesi kiungulia, lakini ni dalili ya moyo. Na pia unaanza kutoka jasho, jasho linatoka kwa wingi na unajisikia umekuwa dhaifu, unasikia umekuwa dhaifu sana, unachoka na miguu, tumbo inafura, kwenye hizi ankle pia zinafura. Na ukipata dalili hizi uhakikishe si kitu kuhusiana na moyo. Manake general rule, pain yoyote ya kifua ni kitu cha hatari mpaka ukaiprove kivengine, mpaka ukienda kwa daktari ukaprove. In short, any chest pain is abnormal until proven otherwise. Manake tusidharau maumivu yoyote ya kifua. Manake mara moja inaweza kuwa ni ugonjwa unatokana na moyo. Sasa nataka kuzungumza kuhusu heart attack. Heart attack kwa jina lingine inaitwa myocardial infarction. Hiyo jina yenyewe myocardial infarction, ile myo inamaanisha muscle, cardial inamaanisha moyo, infarction ni kufa kwa tishu kwa sababu ya damu kutembea hapo pahali. Kwa hivyo ile heart attack tunasikia ni ile imetokea damu haipiti, kama tulivyosema kumetokea atherosclerosis, damu haipiti, imesababisha pale pahali kwenye moyo kumekufa. Na hizi atherosclerosis mara nyingi sababu zake ni vitu ambavyo twaweza kuvicorrect kirahisi. Sababu za hizi atherosclerosis ni kama kutofanya mazoezi, kuvuta sigara, kula vyakula ambavyo si vya kisawasawa kwa mwili. Kwa ufupi ile lifestyle yako kama si nzuri, kuketi tu ufanyi, hutembei, wewe unataka kuketi tu kwa masaa mingi. Na ile dalili za ino heart attack, kitu cha kwanza ni ile maumivu ya kifua, chest pains. Ino dalili za heart attack mara nyingi zinachukua kama nusu saa ama zaidi, na inaanza kidogo kidogo, ile maumivu inaanza kidogo kidogo, alafu mbio ina progress kwa maumivu. Sasa maumivu inakuwa sana, unaanza kufeel ile, na maumivu yenyewe unasikia kama iko crushing, kitu imebana kifua, maumivu yenyewe yako hivyo, na kama nilivyosema inatembea, inakwenda kwenye jaw, inakwenda kwenye mikono, inakwenda kwenye tumbo, inategemea ile pali gani pale pahali ndio imepiga ile heart attack. Na ile heart attack ni Ile ni permanent ile damage inaofanya. Hiyo inamaanisha pale pahali kukifa, sasa hapo kutabakia hivyo hivyo. Ndio ile watu wa heart attack mara nyingi wanaendelea na dawa miaka baada ya kupata heart attack, kwa sababu pale pahali mara moja inaweza kusababisha heart attack nyingine. Na pia kuna silent heart attack. Hino wakati mwingine heart attack inaweza kukupiga bila dalili, bila kusikia hizi dalili yoyote, na hiyo sana ni katika watu wenye ugonjwa wa sukari. Kwa hivyo hizi kuepuka ya migonjwa ya moyo ni muhimu watu, number one ile lifestyle. Halafu pia sukari, pressure, watu wazicontrol vizuri, wahakikishe ziko sawa, control dawa wanatumia sawa sawa, na pia watu wawache kuvuta sigara na kutumia madawa mengine, na watu wale vyakula vya kisawasawa, basi wapunguze hivi vyakula ambavyo vitaweza kusababisha blockage kama vyakula vya mafuta. Pia nilivyosema, una ugonjwa hata ina ugonjwa moyo una affect kila mtu. Kwa hivyo pia kunayo genetics, ukoo. Mtu kama kwenye ukoo kuna ugonjwa wa moyo, yeye pia ni rahisi kupata ugonjwa wa moyo, lakini akiishi ile healthy lifestyle, kama anajiangalia vizuri, anaweza kujiepusha na vitu kama hivi, ama hata ikija itakuwa si haitompiga ile vibaya, ijapokuwa migonjwa moyo ni hatari kila wakati. Sawa. Maswali?
Dokta amesema kwamba moyo ukenda mbio, yaani piga, lakini haiji kwa mazo saa yote, pengine waweza keti sana ikashtuka, wewe ni kwenda mbio, lakini wewe mwenyewe waweza kutembea hapa mpaka Miritini kwa mguu na ukarudi. Sasa huwa inaweza kukuaffect hiyo.
We bora muhimu uwe unapima tu, unaangalia kama pressure ile kila wakati uangalie pressure yako. Saa nyingine vitu vingine pia vinaweza kusababisha hiyo moyo kwenda mbio, kama infection zingine zinasababisha.
Na kama mwingine ati kama mtu mwenye moyo, yani saa yote atembea kula kwake na dawa. Sasa mtu kama akiwa na hasira, wewe hufai kumjibu, yani mchukulie pole, ama maana aweza kupata hasira, aweza kuaffect ama vipi?
Ile muhimu zile stress mtu kila akiweza kuziepuka ni uzuri kwa kila mtu mwenye moyo ambaye hana moyo pia. So,
Na hii mwili mnene kama dadangu, yeye huwa na sukari, lakini sasa yeye kutembea kwake shida, akitoka ndani ya nyumba yeye ni kukaa pale pale nje kwa varanda, yaani kutembea hapa kama hapa na hapa kwa aishi huwa hawezi.
Ile kidogo kidogo alafu atazoea. Anaweza pia kuanza na zile kama physiotherapy nini, wakamsaidia, alafu kidogo kidogo itakuwa sawa.
Hii moyo, ugonjwa wa moyo za kusababisha simultaneously na figo pamoja na figo atego, manake yote zikawa.
Ni kama nilivyosema, moyo ule kazi yake una pump damu, unahakikisha zile oxygen inafika katika tishu zote, ambapo moja ni figo. Sasa juzi tulivyosema, kama figo haipati ile sawasawa ile damu na zile oxygen kufanya kazi yake, inaweza kuwa pia kupata shida kwa sababu ya hiyo shida ya moyo.
Waweza kujua sigara yachangia vipi kwa upande wa moyo?
Sigara, ule moshi wa sigara una vitu kama nicotine, kuna carbon monoxide kwenye sigara, hizo ambazo zinakwenda directly kwenye moyo. Sasa
Vipi binadamu waweza kufanywa transplant ya moyo ukabadilishwa kwa wa nguruwe?
anauliza kama binadamu unaweza kufanywa transplant ukapewa moyo nguruwe. Wewe ukiambiwa upewe moyo nguruwe ama binadamu utachagua upi?
Utachagua binadamu.
Basi
Lakini mara nyingine huwa hapatikani.
Nguruwe itakuwa, japokuwa nguruwe wameona ule vitu vingi katika nguruwe vimefanana na binadamu kama insulin. Insulin kabla hawajatoa insulin hizi ilikuwa watu wakitumia insulin za nguruwe. Lakini katika zile ethical, we mwenyewe hutotaka kuwa na moyo wa nguruwe, si ndio?
Dokta, kwa hivyo sigara inaweza kuleta kensa.
Kuweka simu hapa inaathiri moyo pia.
Juzi nilisoma walisema zile rays za simu zina madhara, ambapo zinaweza kuchangia katika hivi vitu vya heartbeat, zile arrhythmia, manake zile ni waves hizi za kwenye simu.
Je, ukiweka kwenye suruali,
Kuna kazini yangu kule Sweden, kuna kazini yangu amfanyiwa transplant ya moyo, lakini ameambiwa asiswali na jamaa
Okay, labda si kwa asiswali, pengine ameambiwa asiwe karibu na watu kwa sababu ile oxygen ya pale pale inaweza kuwa concentration iko low.
na watu wengi.
sema ukiweka simu kwenye suruali.
Wajua hizi vitu kama simu, microwave, hivi ni vitu vimetoka sasa, tutasema vimetoka hivi karibuni, bado vinafanyiwa uchunguzi, ndio mbeleni watajua kama zinao matatizo ama havina.
Swali moja.
Huyu ajapo Sharifu
Sema saa ile sengine mtu huwa kama ashakufa hivyo, akata roho, kaja kuona afanywa artificial respiration, yani what is really happening pale?
Ile ni kama unataka kufanya ile resuscitation, unataka kama ku jump start ule moyo uanze kupiga tena. Sa
Na ile resuscitation, doctor, unafanya wakati gani?
akuuliza baina Nabii Isa,
Sasa ile mtu anzimia, resuscitation
nini resuscitation? Mtu akizimia, akiangaliwa ile pulse yake kama iko ndogo, ndio pale ndio wanaanza kumfanyia. Sawa.
sio kama isimama kabisa.
baina.
Dokta, vitu viwili. Kwanza benefits za mpigo wa moyo wakati wa Ramadhani, for the benefit of the jamaa. Saumu ina benefits nyingi sana. What are the health benefits? Shona. Moja. Pili, utakuta mtu ambaye ana pressure anaambiwa asitumie chumvi kwenye extra chumvi.
Okay.
At the same time kuna vyakula vingi ambavyo vinatumia chumvi. Hakuna chakula ambacho hakitumii chumvi katika mzungu wetu. So what are the nino?
Chumvi, kwa hakika chumvi ile kuongeza hivi juu kwenye chakula ile ni haiko recommended, ile kuongeza chumvi hivi kwa juu. Vyakula vingine kweli wanatia chumvi ile kama kidogo tu for taste, na pia ile watu kama wana moyo wanapawa zile kwa siku, usizidishe siku nzima chumvi yako isiwe kama ni 1 gram, unapawa kiwango. We mwenyewe utajua kuwa pengine chakula cha lunch nitatumia chumvi hivi, chakula cha usiku nitatumia chumvi hivi. Lakini ile kuongeza chumvi kwenye chakula ile sisi sana, mtu chakula anaongeza chumvi, ile ndio mara nyingi ni mbaya.
Dokta, kuongeza chumvi kwa chakula, kuna mapishi ya nyumbani na mapishi ya nje. Mahoteli yote hayatii chumvi kwenye chakula, wanatia kiasi. Sasa wewe utakuta kila meza kama sukari, sukari utaipata hoteli kwa juu ya meza na chumvi utaipata kwa juu ya meza. Sasa ikiwa chakula kuongeza pia ni makosa.
Ni we mwenyewe tu umeamini. Watu wengi hawatumii chumvi hata wakienda hoteli, watu wengi sana. Ni we mwenyewe umejizoezesha kwa hino chumvi, nikifika hoteli chumvi nataka kuongeza. Wewe mwenyewe umeamua hivyo.
Kwa hivyo waweza kula bila chumvi.
Waweza, si kwa hakina chumvi, chakula kinacho chumvi. Nafikiri hakuna hoteli Mombasa ambao hawatii chumvi kwenye chakula chao.
Sasa dokta, umesema kwamba ikiwa wewe usikia moyo wapiga, wewe wajua huna ugonjwa huu wala huna ugonjwa wote kisukari, lakini wewe ukasema kwamba ukiwa unaona moyo wapiga sana kwa bahati vile wewe nenda ukajicheki, lakini sasa pengine wewe hali yako oye hai hiyo moyo pengine hospitali waambiwa pesa nyingi, wewe mwenyewe uende.
We kama kupima pressure kila pahali unaweza kupima, si ndio?
Pressure kupima haina mambo mingi.
Kwa kwanza pressure.
Kuuliza kwa nini kule Saudia watuondolea athari za maswahaba na athari za Mtume, mambo mazuri mazuri watuondolea.